Well, tunarejea sasa hivi tukiwa na nguvu nyingine kabisa, na kubwa zaidi ni kuendelea kuangalia yale ambayo yamejiri katika mitandao yetu. Jana kulikuwa kuna maswali makubwa sana Rashidi, unakumbuka eh?
Ndio.
Na swali moja liliondoka kwa sababu muda nao ulikuwa uturuhusu. Kwa hiyo leo tunamkaribisha Bwana Abu au Abu Bakar.
Abu.
Eh?
Abu.
Mbona roho mbaya hivyo?
Asio mbaya, mwenyewe anajua.
Kwa hiyo ni Chidi au Rashidi?
Amir Rashid.
Eh?
Rashid.
Na aliyeko Dubai?
Rashidi bwana wewe.
Yule eh?
Rashid wapi?
Mimi tu Rashid.
Rashid yuko Dubai.
Rashidi.
Hapana, yule mtu wa Buguruni yeye ana matikiti.
Ndio Rashid yule.
Ana matikiti.
Huyu ni Rashidi.
No, eh?
Abubakar, karibu sana Abu.
Chidi boy.
The Don.
Mambo vipi?
Shukrani sana.
Ukisema Chidi sema Chidi the Don.
Fresh kabisa.
Najua leo una mambo mengi sana ambayo tunatamani kuyaona na tuende nayo kwa upana wake jinsi ilivyo, kwa sababu jana tulimismisi hivi na moja ya homework ambayo tulikuachia bwana, hebu nenda kaliweke hili tusikie wakurungwa wanaongea nini kuhusiana na hili jambo.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Eh. Wanasema nini? Sawa sawa, kabla kwanza tujaliangalia jambo lenyewe.
Ndio.
Ndio.
Kumbuka bwana, kuna moja kati ya vitu ambavyo vimetokea mitandaoni na vinaendelea kuzungumzwa kwamba huenda kulingana na ratiba ilivyo ya CHAN mwaka huu,
Yeah. Mm. Mm.
huenda zile raundi za mwanzo za michezo ile ya CAF ambao tunapata timu ambazo zinaingia sasa kwenye hatua ya kwanza, ile hatua ya awali.
Mm. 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 Preliminary unazungumzia.
Maana kuna hatua ya awali, kuna michezo ile ya mwanzo.
Yeah.
Mm.
Sasa michezo ya mwanzo ile preliminary rounds zile ambazo zinachezwa, huenda sasa zikawa centered Tanzania.
Mm. Mm.
Hizo ni tetesi ambazo ziko mitandaoni, na moja kati ya mtu ambaye alikuwa amezivumbua pia ni mwandishi wa habari kutoka Ghana, Mick Junior maarufu hivyo, alikuwa ameandika waraka wake pale, na Wallace
Okay. Ndio.
Amezivumbua, amezidukua.
Karia amezidukua. Ndo kuzivumbua kwenyewe sasa yeye
Ni mdukuaji mzuri.
Eh?
alipozitoa.
Yaani katika hilo mimi namsifu.
Yeah. Kwa hiyo Wallace Karia tayari amebariki hilo wazo, lakini kwa sasa tunasubiri tu mchakato wa baadhi ya nchi kama Libya waweze kukamilisha ligi zao, tupate timu ambazo sasa zitashiriki hiyo raundi ya mwanzo sasa ama raundi ya awali.
Ligi inaendelea kule. Wale ligi inaendelea, swali ihamishia Italy. Haikuisha.
Mambo yalikuwa ni mengi, so unajua tena mambo ya siasa na nini, kwa kule wakawa wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tusubiri tu wakamilishe, alafu jambo lenyewe sasa
Ligi ya Afrika inachezwa Europe.
Achana Rashidi bwana. Tupe vitu vyetu.
jambo lenyewe liweze kunini.
Lakini mwekee wazi kwamba ni tetesi ambazo ziko huko.
Ni tetesi, ndio maana tumeanza pale tetesi kinachozungumzwa mitandaoni.
Yeah.
Sasa kile kiporo ambacho tulikiacha jana mara baada ya TFF ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuweza kusema kwamba tayari sasa wameanzisha mchakato huu wa kupokea taarifa muhimu kabisa kuhusiana na masuala hayo ya upangaji wa matokeo, kwamba ukiwa na taarifa muhimu hizo za namna hiyo, basi uandikie kupitia email yao ambayo inafahamika kama integrity@tff.or.tz.
Ndio.
Sasa tukaomba maoni ya mtazamaji wa AzamSports1HD, lakini kikubwa ni mtazamaji wa Viwanjani, utuambie kwamba unafikiria nini basi mara baada ya TFF kuanza na hatua hii katika ile vita kupinga ama kupigana na upangaji wa matokeo. Wa kwanza ni Sayenda ambaye anasema kwamba yeye anatokea Shibalanga Geita. Hiyo ni hatua nzuri, kikubwa waangalie kwa upande wa waamuzi kutoa penati zisizo na maana pamoja na magoli ya kuotea. Yeye ameenda moja kwa moja kwa waamuzi kwamba waangalie waamuzi. Khalid wa Kachuru anasema kwamba muhimu ni kuzingatia sheria kwa kumtia hatiani yoyote anayeonyesha dalili za upangaji wa matokeo, maana ni aibu kwa soka la nchi yetu. Nimependa hii kitu kwanza, anayeonyesha dalili.
Dalili unazijuaje?
Tulia Rashidi. Wacha kwanza zote amalize kwanza.
Yes, kapenda.
Ah, tulia kwanza.
Paul Costas.
Aanze yes, Abu akasema hivi kwa maoni yake kapenda.
Tutadiscuss baadaye. Twende kwanza. Wewe tatizo lako hutaki Abu apate muda tudiscuss ya mambo. Endelea Abu
Ah, twende
Paul
kwanza.
Abu.
anasema marefa ndio wanaopanga matokeo, anzeni nao.
Ehe.
Na wa mwisho ni Robi kutoka Robi Mwara anasema kwamba hili swala lichukuliwa hatua kali, maana kuna watu matokeo hupangwa bila idhini ya idara husika. Sasa sijui ni idara gani anazungumzia.
Ambao kwa hiyo kuna idara pia inaidhinisha hayo matokeo kwa mujibu wa sentensi
Sasa sijui ni idara gani,
Babu, mbona
yake, au nimeelewa vibaya?
mimi na wewe hatufahamu.
umeshindwa kuzuia? Endelea. Endelea bwana. Hapo kama inamhusu hiyo story kana inamhusu Rashidi.
Sawa.
Hebu naiomba hiyo.
Mimi nanihusu vipi tena?
Mtibwa Sugar kule kutoka kwa kina Rashidi, the Heavyweight Pandit, wenyewe wanaendesha ile kliniki sasa ya kutafuta wachezaji wadogo.
Hiyo sasa hivi.
Unajua Mtibwa ndio kituo cha wachezaji wale ambao wanapikwa.
Mm.
Ingawa asilimia kubwa hata ya kikosi chetu cha taifa wengi wametoka hapa Mtibwa Sugar na AzamFC bila shaka.
Mm.
Anasema kwamba majaribio yanaendelea leo hadi tarehe 14. Majaribio hayo ni kwa ajili ya kupata hao vijana ama hiyo cream ya vijana wadogo kabisa wa Mtibwa Sugar kuelekea msimu unaofuata. Tuangalie kwa ufupi vijana wenyewe wamezungumza nini baada ya kuingia kwenye majaribio hayo.
Ili tuje kuonyesha uwezo wetu, tuwe tupambanie ndoto zetu na tuendelee hivi hivi kuendelea kuwa pamoja. Asanteni.
Kwa majina naitwa Samuel Julius Kiwoli, natokea eneo la Mbezi, Mbezi Mwisho Magufuli pale kituo cha mabasi. Kwa upande wangu nimefurahi kwa hii opportunity waliotupa Mtibwa Sugar. Kwa sisi wachezaji wadogo na wale wachezaji tunaojitafuta, kwa kweli ni fursa nzuri na tumepokea uwepo wao waliotuambia kuja, najisikia vizuri sana. Kwa upande wangu kwa kweli nina ndoto nyingi, ila ndoto ambayo naipenda na nimeipigania tangu utotoni ni kucheza mpira.
Sawa, hao ni vijana ambao miongoni mwao tu waliojitokeza kwenye hiyo kliniki ambayo inaendelea hapo ya Mtibwa Sugar, lakini msemaji wa klabu hiyo Tobias Kifaru Ligi ya Lambwike naye amezungumza baada ya kuwapokea vijana hawa na shughuli hiyo inaendelea mpaka tarehe 14. Tumsikilize.
Kama unavyoona hapa tuna vijana wasiopungua 700 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania na kule visiwani Zanzibar. Vijana 700 wamekuja kwa ajili ya kufanyiwa majaribio. Tunataka kujenga kikosi imara cha Mtibwa. Tunataka kutengeneza vijana wa Mtibwa ambao baadaye wawe wachezaji wazuri wa vilabu mbalimbali nchini. Idadi ya watu 700 ni wengi sana vijana hao ambao Mtibwa watafanya mchujo na hatimaye kupata vijana ambao watatunzwa na Mtibwa na kuunda kikosi cha timu ya vijana Mtibwa kuanzia under 17 na under chini ya miaka 20. Hii ni maandalizi yetu kwa ajili ya msimu kuunda kikosi cha vijana ambao tutawatumia katika ligi ya vijana ambaye vilabu vyote vya ligi kuu lazima kuwe na ligi ya vijana ambao wanashiriki ligi kuu ya vijana Tanzania. Na sisi baada ya kushuka mpango wetu haukuwepo. Kwa hiyo baada ya kurejea kwenye ligi tunatamani kuona tunatengeneza vijana wazuri, tunafanya uchaguzi wa vijana wazuri ambao wataunda timu ya vijana ya Mtibwa ambayo itashiriki ligi kuu ya vijana nchini Tanzania.
Huyu ni msemaji wa kwanza kabisa Tanzania. Unapozungumzia historia ya wasemaji ni Tobias Kifaru Liga Lambwike. Huyu ndio msemaji wa kwanza kabla ya wasemaji wengine ambao unawafahamu. Sawa, tukitoka kwa Mtibwa Sugar na kile ambacho wanaendelea kukifanya hapo, bila shaka ni moja kati ya masuala ambayo kama taifa tunapaswa kujivunia kuvumbua vijana. Lakini Singida Black Stars wenyewe tayari wamekamilisha usajili wa Kevin Kijili, na hapa tunamsikiliza kwanza alichokizungumza. Yeye anasema kwamba Singida anasema kwamba ni exclusive kabisa. Unaona hapo na chata yao exclusive, wamezungumza naye mara baada ya kudondosha wino kwenye klabu hiyo. Tumsikilize kwa ufupi naye.
Kijili, nafurahi kusaini mkataba mpya na Singida Black Star. Huu ni mwanzo wangu mpya wa maisha yangu ya soka. Nipo tayari kuungana na wachezaji wenzangu ili kupambania nembo ya Singida katika mashindano ya ndani na kimataifa. Singida Black Star inawezekana.
Singida Black Stars inawezekana, ndicho ambacho anakizungumza Kevin Kijili mara baada ya kurejea nyumbani, akarejea na ndio mambo yenyewe yanavyoenda hivyo, mambo ya usajili yanaendelea. Sawa, tukitoka hapo tuangalie kingine kutoka ukurasa wa Ali Kamwe, ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Anasema kwamba wana kampeni ambao wanaizindua leo, na ni kampeni ya tofali la ubingwa, na kampeni hii ni mahususi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaweza kubeba makombe ama kubeba kila taji ambalo wanashiriki. Tofali la ubingwa litauzwa kwa shilingi 24,000 katika kampeni hiyo, na itahusisha kila mwanachama wa klabu hiyo ambaye atalipia kwa njia ya kidigitali. Daima mbele nyuma mwiko, ndivyo ambavyo wamemaliza hivyo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shaban Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na shughuli hiyo wataianza saa 6 bila shaka kwenye press conference ambayo wataifanya baadaye. Hao ni Young Africans kupitia ukurasa huu ukurasa wa msemaji wake Ali Kamwe. Sawa. Tukitoka hapo, unapomzungumzia Young Africans bila shaka huwezi kumwacha pacha wake wana nini Simba Sports Club kupitia ukurasa wao, ukurasa wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali anasema kwamba kuna kituo kimoja cha redio kimeripoti kuwa Mpanzu ameomba kuondoka Simba kwa kuwa amepata timu na anataka kununua mkataba wake ambao Thamani ya kuvunja mkataba huo ni milioni 350. Anasema kwamba taarifa hiyo ni mwendelezo wa taarifa za makusudi zenye lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yao, lakini hakuna ofa yoyote ambayo Elia Mpanzu amewasilisha kwa klabu yake na kwamba hakuna timu yoyote ambayo inahitaji kuvunja mkataba wa Elia Mpanzu kwa dau hilo ambalo limetajwa. Kwa anasema ni taarifa za uongo na zipuuzwe. Wanasimba anasema kwamba Mpanzu yupo na ataendelea kuitumikia klabu yake kwa msimu ama misimu inayofuata. Ndio Ahmed Ali huyo akimaliza hivyo katika ukurasa wake huo wa Instagram akiwatoa hofu hao. Lakini nikasema hiyo haitoshi tu, nirejee sasa kile ambacho amekizungumza Zaka za Kazi. Ni afisa habari, ni huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya AzamFC ambaye alikuwa anawakumbusha waandishi wa habari. Unajua kipindi hiki waandishi wa habari wote wanakuwa ni Fabrizio Romano. Waandishi wa habari za michezo kila mmoja ni Fabrizio Romano. Sasa Zaka za Kazi anawakumbusha Thabit Zakaria, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam, anasema kwamba waandishi, ndugu zangu waandishi, mnapoandika habari za usajili ambazo hazijathibitishwa ama haujathibitisha, semeni kuwa ni tetesi. Kwa hiyo usione dhambi kuandika kwamba tetesi
Kwa hapo ni waandishi tu wa michezo au waandishi slash mameneja slash mawakala.
wote.
Eh? Kama kuna kasema kama misi hapo
Anasema kwamba mnakosea kuandika kwamba
Mameneja wa posti, waandishi.
eh.
tayari mchezaji ametambulishwa wakati ni tetesi.
Eh.
Ni makosa. Anasema ukiandika kuwa ni tetesi itawalindia heshima huko mbeleni dirisha itakapofungwa, kwa sababu hakuna hata kimoja kitakachokuwa kweli kwenye kile ambacho umekiripoti.
Good call.
Sasa ili uwe usimame, usije ukaaibika ama ukazoa aibu kwamba huu ni muongo, andika tu tetesi na sisi tutakuelewa kwamba ni tetesi.
Good call. Yaani ni good call kwa Zakaria, lakini kwa watu nawajua mimi wao wanapenda followers tu.
Unajua hata kuna kipindi fulani
Yaani nani yaani anaweka tu ili hata akitukanwa watu 300 wamepitia posti yangu, watu 400, poa tu.
naona vizuri kitu ambacho sio, tusimame kwenye weledi pia.
Sio kizuri kwa kweli.
Jamani, tusimame kwenye weledi. Sawa. Tukitoka kwa Zaka za Kazi tuangalie kingine ambacho tumekuandalia. Mbeya City au wamepanda daraja, wanasema kwamba mnachokiona hapa ndicho ambacho mtakiona kwa msimu ujao, mtakiona sana.
Yaani hiyo saluti.
Yeah. Hao ni Mbeya City.
Sasa wanapiga saluti na Prison nao wanapiga saluti.
Unajua saluti, maana ukipiga saluti,
Zitapigwa sana nakwambia, wewe utakiona tu.
unajua saluti ni utii.
Sky Sports tukihama kwenye soka la nyumbani, Sky Sports wanasema kwamba Arsenal wanaenda kuvunja rekodi ya mchezaji wa kwanza mwanamke kusajiliwa kwa fedha nyingi zaidi ikiwa ni pound milioni 1. Huyu ni Olivia Smith kutoka Liverpool ambaye atakwenda kukitumikia kikosi cha Arsenal, na huyu ni mchezaji wa kwanza mwanamke kununuliwa kwa kiasi hicho cha fedha. Unaweza kuona ni hela ndogo sana kwa upande wa wanaume kama ambavyo tumezoea kuona lakini ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Samatta wakati anatoka kule kwenda Aston Villa alikuwa ni paundi milioni 10.
Okay.
Yeah, kwa paundi milioni 10 Samatta.
Unajua mchezaji kumtoa Liverpool hata kama ni mwanamke shughuli unayo.
Hatari. Sawa, jana nilikuwa nasema kwamba huenda Hakimi akawa mchezaji bora wa mashindano. Ben Sports kupitia ukurasa wao wa Instagram wenyewe wameenda mbali zaidi. Wasema kwani hafai kuchukua Ballon d'Or?
Hadi bado ndio umempa. Sema kuna nani moja.
Sasa hao nao wamesogea hao.
Kuna jana baada ya kutoka kwenye kipindi kuna article moja nilikuwa napitia inamuonyesha ndo Ashraf Hakimi ndo mchezaji pekee ambaye hajapumzika kwenye kipindi cha miaka 3.
Kazi kazi.
Yaani mashindano haya yakiisha, yani siku 3 anatakiwa ndani mashindano haya.
Anaenda kwenye ligi.
Akitoka hapo wiki anatakiwa, yani mpaka ligi inarudi inaisha anaingia haya mpaka leo anakuambia maana yake anasema huu ni mwaka unaenda kutimia mwaka wa 3.
Piga AFCON, kapiga nini? Hajapumzika.
Hajapumzika yani.
Na anatwanga katika daraja lile lile.
Hana stress, hana stress ya pesa, hana stress ya kitu chochote.
Yani sio ya pesa. Yani huo muda haupo.
Muda.
Ndio nakwambia hana stress, atacheza vizuri tu.
Yaani ligi ikiisha enda sijui AFCON, akitoka AFCON akuta ligi imerejea, akitoka ligi imerejea, ligi.
Lakini Abu, utakaporudi nao hiyo na Rashidi naye tutaendelea naye tena wiki ijayo. Unachosema hao waliotoa hiyo shughuli wanao. Kuna watu walizungumzia Vinicius Junior kwamba anafaa kuwa mchezaji bora. Sasa hivi kimya.
Afika katokea nini?
Tuendelee.
Sawa bana, tennis jana tuliwaletea kwamba kuna nusu fainali ambazo zingepigwa jana na nyingine zitaendelea leo kwa upande wa wanaume jana au ni upande wa wanawake, na Isivyo watu walivyokuwa wanatarajia, Aryna Sabalenka amepigwa na kuondoshwa kwenye nusu fainali.
Yeah. Ndio.
Aliyeingia fainali ni Mwamerika mtoto mdogo kabisa Amanda Anisimova ambaye ndio amempiga ama amemupset kwenye lugha tunazotumia kwenye tennis, amemupset Aryna Sabalenka. Huyu ni mchezaji namba 1 kwa sasa duniani kwa upande wa tennis, na Amanda yeye ni anashikilia nafasi ya 13 kwa sasa. Bado ndio kwanza anaanza kupanda.
Jina la pili linaweza likakuchanganya.
Ameshinda
Anisimova afu ni Marekani.
Anisimova. Alafu ni Marekani. Sawa, ameshinda kwa seti 6-4, lakini seti ya pili pia akaja akapigwa 6-4, seti ya mwisho akamaliza pia 6-4 na kuweza kushinda ama kuingia fainali katika mchezo huo. Anaenda kukutana na nani? Anaenda kukutana na namba 1 wa misimu miwili iliyopita Iga Swiatek kutoka Australia, na wanaenda kukutana.
Okay.
Hii ni fainali yake ya kwanza Wimbledon. Iga Swiatek hajawahi kuingia Wimbledon, na hii ndio inamfanya kuwa mchezaji ambaye tayari amekamilisha fainali zote unazojua wewe kwenye tour za tennis, maana Wimbledon, Australia, US Open kule, Roland Garros na vitu kama hivyo, kote huko amepita. Kwa hiyo Iga Swiatek na binti mdogo Anisimova wanakutana kwenye fainali, itakuwaje? Tutasubiri. Iga Swiatek ni mmoja kati ya wachezaji wakali kweli kweli, lakini Anisimova naye ni kinda anayekuja kwa kasi. Sasa tutaona hiyo fainali itakavyokuwa.
Tukushukuru sana.
Yeah.
Au kuna jambo bado
Kwa wanaume ni leo kina Taylor Fritz, kina Alcaraz, Djokovic wanaenda kupambana leo tuone sasa nani na nani wataingia kwenye fainali za Wimbledon.
bwana,
Tutakuja kuwaletea pia matokeo yake bila shaka.
katika jambo ambalo naliomba hewani kesho wakuongezee muda zaidi, kwa sababu hiyo game ya wanaume ina shughuli na yale ambayo yanajitokeza leo hii nayo ni shughuli.
Ndio. Ina shughuli, ndio kabisa.
Lakini wakati tunakuaga kwenda kwenye kimataifa, nikushukuru sana kwa kupeleka ile hoja. Rashidi mdomo unamwasha.
Ya Hakimi.
Sio lakini ile ya kutoa taarifa ya sio mwanangu.
Kina Fabrizio Romano wapo wengi sana.
Shukrani sana Abu, na asante sana kwa taarifa ambayo
Shukrani.
Ile kwa sababu Zaka ilimuuma Zaka.
umeweza kutuwekea. Nani mimi? Kwamba
Zaka kwa mahali kwa mpigo wa chembe ndio akaja na maneno yale. Lakini japo ujumbe wake uko ujumbe ni mzuri.
ujumbe ni sahihi kabisa.
Lakini kuna mahala walimgusa.
Kwa sababu hata mimi nimeona pale yule huyo huyo mdukuaji Miki naye ameandika habari kuhusiana na Faisal Salum akisema hamna ofa yoyote iliyopelekwa. Sasa kadukua wapi na nini? Nenda kaangalie. Sasa.